The people of Nakuru should be told the governor is invisible. Hatujui tunaenda wapi. We want somebody who's active. We want somebody who's aggressive. We want somebody who can work just like Kairu. We have seen the credential when he was a speaker.
Joel, hata wewe ingawa ndio umeanza, lakini tumeona wewe unaweza simama imara na watu wa Nakuru County, na ni wewe ndio tunakuambia Joel Kairu, simama imara hata wewe, kwa sababu wananchi wa Nakuru kusamumlika wewe, unaenda kukuwa governor wa Nakuru County.
Mjumbe yangu ya kwa ajili ya Nakuru, raundi yenye kura nakuja, tuangalie kura bali tutaweka vizuri, sio kupiga tu kura par na kesho yake unakuja unalia. Uchague mtu na kazi yake.
Joel, stand firm with the people of Nakuru Town. You are our former speaker of this county and you did well, you worked well. Therefore, we are going to buy your roots.
Kwa majina naitwa John Odhiambo Ounda, mimi ni mkaaji hapa Nakuru, lakini tumeteseka sana tangu tuchague gavana, tujawahi kupatana na yeye, hata tujue ako wapi. Tunakaa kama mwenye mtu ambao tukuchagua gavana. Hata city manager kutembea hii town unakuta kila mahali watu wamepanga vitu kwa barabara, na barabara imetengenezewa watu ya magari na watu ya piki. Watu wameweka barabara ndio imekuwa soko. Sasa city manager ako wapi ya kupanga planning ya town? Hakuna mali watu kupita kulekea pale ya sokoni, badala watu wapite, watu wameweka vitu yao kwa barabara. Sasa hiyo ni kiongozi vibaya sana. Barabara imetengenezea watu, hiyo ni tax ya watu ya raia. Sasa tujue mtu ya kupanga town ako wapi kulekea mambo ya Kairu. Tunaomba Kairu, wakati utaingia, tunaomba wewe tukue na mabadiliko, tukue na mpangilio ya town, watu wakuwa napanga vizuri. Juu hii mambo ya barabara kuweka iko sokoni, watu kuelekezwe njia ya kuuza vitu, awache kuuza vitu kwa njiani. Asanteni.
Kwa nini mnatarajia Kairu akuwe kiongozi wenu?
Tuliona kazi yake wakati alikuwa speaker, tulikuwa tunaona alikuwa anasukuma vitu, na kwa maono yenye ako naye ni maono mazuri, anaweza tuelekeza
Baadhi ya zile mambo ambazo zinamdhibitisha kwamba yeye anaweza kalidi Nakuru ni kama mambo gani?
mambo kama hizi, mambo kama barabara. Sasa hii Nakuru East hatuoni barabara, hakuna kiongozi yenye iko mtaro, iko chafu, maji inajaa kila mahali, drainage iko mbaya. Na kama ataingia at least aangalie hizo mtaro na barabara.
Mvua ikinyesha huwezi ona barabara iko wapi.
Huwezi fainisha barabara na mtaro, kila mahali imejaa maji.
Unaweza tutajia baadhi ya zile achievement ambazo aliweza kuzipata wakati alipokuwa,
Wakati alikuwa speaker assembly, tulikuwa tunasikia assembly inasukuma vitu na vitu ilikuwa inafanyika, lakini hata saa hii vitu hakuna yenye inafanyika saa hizi. Yeah. Tuoni vitu inafanyika. Sasa tumekaa tu, hatuna mama, hatuna baba, tunangojea Kairu. Juu hata Susan tangu tuchaguliwe yeye, tujawahi kukutana na yeye, hata hatuoni yeye, hata deputy yake haitembei. Kama president hayuko, si deputy na take over anafanya kazi.
Hata hajawahi kuingia maji ya
Na hatujui deputy hapa ni nani. Na sisi hatuna kiongozi. Kiongozi yenye tunaweza sikia ni Arama huko West. Na Arama sio nini?
sio gavana.
Sio gavana.
baadhi ya zile changamoto mnapata kwa vile gavana.
Tunapata kulingana na gavana. Gavana ndio president ya yetu ya county. Yeye ndio vitu natoka juu na land kwake. Na hatuna. Na yeye yuko na tujui alienda wapi. Na hata kukutana na ile shida hata kwa ofisi, hata deputy yake. Sasa tunangojea Kairu, kama atakuwa na vile yako tunapea kura na atembee kwa raia, atembee kwa watu. Nakuru ni kubwa, Nakuru imebeba kabila yote, sio ya mtu kabila moja. Mjumbe yangu ya kwa ajili ya Nakuru, raundi yenye kura nakuja, tuangalie kura bali tutaweka vizuri, sio kupiga tu kura par na kesho yake unakuja unalia. Uchague mtu na kazi yake na vitendo yake.
Kama aje nataka Kairu.
Na wakati hao wanatoa ahadi, hawa pia tupee raia nafasi ya kutoa, raia toe maoni yao kabla ya nini, kabla hajachaguliwa. Juu mtu anakuja tu from nowhere, ametoka na yeye sio mkaji hapa na anakuja na pesa yake. Tuache mambo ya kuangalia pesa, tuangalie mtu ambao anaweza peleka Nakuru mbele.
Kwa majina naitwa Lawrence Obia, kiongozi ya minority Nakuru County, and I'm the speaker at the same time to the Senate here next Telecom. Now, Kairu Joel is our preferred governor to be in Nakuru County, to take over from Madam Susan Kihika, who has gone missing for the last almost 7 months. And therefore, we are addressing this issue because Nakuru is left vacant. Are we together, comrades?
Yeah.
Again, ladies and gentlemen, Joel, stand firm with the people of Nakuru town. You are our former speaker of this county, and you did well, you worked well. Therefore, we are going to buy your roots. Again, Madam Susan Kihika, where you are, in fact, you are demoralizing the hearts of Nakuru people because we endorsed you, we elected you to become our governor representing Nakuru County. And for the last 7 months, you are nowhere to be seen. Nakuru is left empty. Nobody representing you amicably in Nakuru County. All of your staffs, your deputy as well, are not doing something that are recommendable. We as the people of Nakuru County, we believe Madam Susan Kihika has left her children without telling them that these are the routes to follow. Now, Joel Kairu, stand firm. You are going to become our new governor of Nakuru County. Kwa sababu kazi yako ulifanya vizuri during the time you are representing Nakuru as our speaker. You did a very whelming job. And therefore, we are going to buy your leadership of Nakuru. Nakuru County leadership of Madam Susan Kihika cannot guarantee the people of Nakuru County because there is nothing as per now going on in terms of development. Everywhere is stuck. We don't see even Madam Susan Kihika, representative of Nakuru County, working amicably. And therefore, watu wa Nakuru County, tafadhali tuvumilie. Nasikia anakuja mwezi wa 6, asipokuja sisi we are going to call a very mother demonstration in Nakuru County so that they can tell us where is our governor. Nakuru, we cannot be left just empty like this, and we voted her. We sacrificed for her. We stood with her, and nothing is continuing in terms of development in Nakuru County. Joel, hata wewe ingawa ndio umeanza, lakini tumeona wewe unaweza simama imara na watu wa Nakuru County. Na ni wewe ndio tunakuambia Joel Kairu, simama imara hata wewe, kwa sababu wananchi wa Nakuru kusamumlika wewe. Unaenda kukuwa governor wa Nakuru County. Now, before you become a governor of Nakuru County, you are going to monitor and follow your political steps. Despite your leadership qualities that we saw when you were representing Nakuru counties as our speaker, you are the best among everybody who are vying to become governor in Nakuru County. Are we together, comrades?
Yes.
It is Joel, is it inagreeable?
Yes.
Yes. So, Joel Kairu, wewe tembea na usibague kila jamii, usibague sehemu yoyote. Nakuru, we are brothers and sisters. We want to become one. And actually we are one. Ila tu leadership ndio imetukosa Nakuru County. That's why Nakuru development are stuck. Nimemaliza na my deputy anaweza ongea kidogo.
Kwa majina naitwa Adens Kawibi. Naongea kuhusu support ya Kairu. Kairu tosha.
Kairu tosa.
Kairu tosha.
Kairu tosa.
Watu wa Nakuru tumeona kaunti ya Nakuru iko vacuum. Hakuna leadership ya Nakuru. Hatujui governor alienda wapi, hatujui, hatuoni hata deputy governor who is supposed to act in her capacity. Huwa tunaona county secretary, na county secretary Hakuwa amechaguliwa, he's a civil servant. That there's a vacuum that should be filled by a person like Kairu, who was a speaker, who worked hard to unify Nakuru County. In fact, if the governor is in her excellency is indisposed, the people of Nakuru should be told the governor is invisible. Hatujui tunaenda wapi. We want somebody who's active. We want somebody who's aggressive. We want somebody who can work just like Kairu. We have seen the credential when he was a speaker. He should come out and unify the... In fact, he should be the people's governor. When the governor is in limbo, the office in limbo, the current governor is in limbo. The Kairu should take up and run the Nakuru City, Nakuru County. Nakuru County people are now suffering as if they don't have their president. The president is the governor. The governor, we don't know where she is. He's indisposed. The people have a right to ask. One of these fine days, we shall demonstrate and ask the whereabouts. Before demonstration, Kairu should come up and take the leadership. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Dan Ombara. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Mimi ni mwana bodaboda. Gavana yetu ametulet down kwa sababu tulimchagua na roho safi, lakini kwa mimi kazi yenye ametufanyia kwa hii mwaka 2.5 mimi kwa hatujaona. Barabara iko mbaya sana mashinani. Kama sisi watu wa pikipiki tukitembea barabara ziko mbaya sana. Zingine unashindwa, mashimo ziko mingi.
Mashimo ni mingi.
Hata lami unakuta lami imechorwa iko mark, imemakiwa, lakini barabara hakuna. Imemakiwa kwa bottles. So mimi ningependa saizi nasikia ako ng'ambo, amekaa saizi for 5 months huko. Ajui vile mambo inaendelea, watu wake wanaumia. Mimi ningeomba kama rudi, ndio sisi ndio tumeamua kusupport Kairu. Kairu, kama unatuona mahali huko unatuona, changamuka ukuje utembelee watu wa pikipiki, watu wa Nakuru, uongee nao. Sisi ndio tuko na kura. Tuko na kura na sisi ndio tunasema. So usibague tu vile chama alisema, wewe kuja utembelee kila mtu hapa, usibague kabila gani kabila gani. Sisi tuko pamoja, usikie maoni yetu.
Tusikie maoni yetu.
Asante.
Haya.